Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu zangu, naitwa Dr. Medard Matogolo. Majina ni mengi kidogo, inabidi kupumzika alafu ndio na mengine. Chamanja Kalemani. Mimi ni mbunge natoka Chato. Na ndio waziri wa nishati. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hata mimi mwenyewe kwa kupita kwa wajumbe. Nasikia vizuri hapa? Hamna. Lakini pia kwa heshima wanachato kunirejesha tena bungeni. Ingawaje hawako hapa, lakini nadhani wala kama sisikiki vile. Nasikia basi vizuri. Lakini washukuru sana kusema kweli ninyi kufika kwenu na Mheshimiwa Rais Magufuli kuniamini tena kurejea kwenye wizara hii muhimu. Nadhani tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anazofanya. Sasa ndugu zangu, wala kikao hiki hakitakiwi kuwa kirefu. Kinatakiwa kuwa kikao kifupi sana, ili tutoke hapa tunakumbuka tutakachokiazimia. Kwa maana hiyo, kwanza nianze kumshukuru mtendaji mkuu wa TPDC wa kampuni ya serikali inayosimamia na kuratibu shughuli za uwekezaji katika shughuli za mafuta na gesi hapa nchini kwa niaba ya serikali. Kwanza kwa wasilisho lake zuri iliyotoa mwelekeo wa nini tunacho, nini mpango wake na nini tufanye kunufaika na rasilimali hii. Basi naomba tujikumbushe kwa kumpigia makofi. Presentation nzuri na akili. Ndugu zangu, la kwanza tunajenga uchumi wa viwanda. Dira ya serikali yetu ni kujenga uchumi wa viwanda, na injini pekee ya kujenga uchumi wa viwanda tunaozungumza ni nishati. Injini pekee ya kujenga uchumi wa viwanda ni nishati. Nishati ni nini? Umeme ni nishati, gesi ni nishati, mafuta ni nishati. Kwa nikitumia neno pekee nishati itoshe kujumuisha yote hayo. Kumbe hatuwezi tukajenga uchumi wa viwanda bila kuwa na nishati na bila kuitumia nishati, na sio kuitumia tu, kuitumia kwa matumizi endelevu. Sasa tuko hapa kutekeleza mwelekeo wetu uliotolewa na viongozi wetu wa nchi yetu kupitia uongozi wa serikali ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda. Ninyi ni wadau muhimu sana mlioko hapa leo, na mimi nimefurahi sana. Napenda kusema kwa niaba ya Watanzania, sisi wa upande wa serikali tunawapongezeni sana kwa kuja. Yameelezwa marefu hapa na mtendaji wetu mkuu kwamba gesi tumeanza kwa leo lini. Ugunduzi wa gesi umetajwa. Mimi nitaeleza kilaini kisiasa, lakini sio mtaalamu sana, ili pengine tuelewe vizuri. Utafutaji wa gesi ulianza toka enzi za ukoloni, toka miaka 1952 utafutaji ulikuwa ukifanyika, lakini hatukuweza kugundua gesi. Tulikuja kugundua gesi kwa mara ya kwanza, na mtaalamu ameeleza vizuri, mwaka 1974 kupitia waliofanya ugunduzi kupitia mradi wa Songosongo. Ugunduzi wa kwanza huo, pamoja na kuanza utafiti miaka ya 50, ugunduzi miaka ya 1974 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili tukagundua gesi Mnazi Bay Mwaka 1982, baada ya miaka 8 toka ugunduzi wa kwanza. Sasa hesabu mwaka 1950 mpaka 1974 na 82 ndio tunagundua futi za ujazo takriban 2.7 trilioni. Hata 10 hazikufika. Tumeendelea na kuwa na hizo, utafutaji na utafiti ukaendelea mpaka miaka ya 2000, mpaka leo ninapoongea mwaka 2020 tunaingia na 21, tumegundua trilioni cubic feet 57.54. Angalia toka miaka 1950 mpaka leo 2021 tuna hizo trilioni cubic feet. Napenda pia niwapongeze makampuni kwa ushirikiano na serikali yetu waliofanya kazi za ugunduzi hadi leo. Yalikuwa makampuni mengi, Agip na kadhalika na kadhalika, BG na kadhalika, lakini washirikiana na wataalamu wetu. Kwa tuwapigie makofi waliotufikisha hapa kwa kuwa na uwezo huo. Tanzania wewe, maneno la pili na sitakuhitaji hapa. Ilikuwa ni rahisi kusema CCM oye, lakini sasa sema mara tatu. Nadhani nimeshasema. Lakini tulikuwa na tano na kadhalika mpaka CCM leo. Hilo la kwanza kulifahamu. Tuna nini? Tayari tumeshajua tuna nini. Tuna futi za ujazo trilioni 57.54. Proven tunazo. Zinahitaji kuchimbwa kupatikana kutolewa nje, lakini zipo. La kwanza hilo. Sasa la pili, tunazitumiaje? Hapo ndipo tulipo pia. Wameonyesha mgawanyo. Hadi sasa umeme tunaotumia hapa nchini kwetu, tuna jumla ya megawatt tulizo nazo nchi nzima toka tumeumbwa na kuzaliwa hadi leo, megawatt 1602.24 megawatt za umeme, na katika hizo megawatt 892.27 sawa na 60% ya umeme tulionao zinatokana na rasilimali ya gesi. Hata makofi hamna. Ndio, zinatokana na rasilimali ya gesi, na bado tunaendelea kutumia kwenye kuzalisha umeme pia. Miradi inayozalisha umeme wa gesi huo tunaotaja, ameeleza mwenzetu kutoka Mtwara, ile mitambo iliyoko Mtwara. Hapa Kinyerezi namba 1 na Kinyerezi namba 2, zote hizo zinazalisha umeme wa gesi ambao hata sasa unatumika huu, 60% yake inatokana na rasilimali ya gesi. Sasa mtu akisema gesi haitumiki nitamshangaa sana, maana tusingeonana hata huko. Ipo na inatumika 60% ya umeme wote tulionao, na bado kuna miradi mingine mipya itakuja ya kuendelea kutumia pia gesi kwenye kuzalisha umeme. Miradi mojawapo ni wa Kinyerezi namba 3 tunaotaka kuanza kutekeleza kuanzia mwakani, utakaozalisha jumla ya megawati 600 kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza megawati 300 na awamu ya pili ya Kinyerezi 3 nayo megawati 300. Utekelezaji wake utaanza mwakani. Ndani ya miaka mitatu, ni matumaini yetu tunaweza kupata megawati nyingine hizo 600 zinazotokana na rasilimali ya gesi. Tuna mradi wa Mtwara unaotarajiwa nao kuanza kutengenezwa kuanzia mwakani ama kusanifiwa kukamilishwa na baadaye kuanza kujengwa ndani ya miaka mitatu ijayo, nao utazalisha megawati 300 za rasilimali ya gesi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.